Mtazamaji wa makala yetu habari za wakati huu, ninaamini uko salama na Mungu anaendelea kutusaidia. Niko ofisini kwetu kwenye meza za Nitetee nikiwa na mgeni wangu ambaye sio mgeni machoni penu, na kaka huyu alikuja kwetu kwa kisa cha mke wake ambaye alijifungulia kwa mganga wa kienyeji, na baada ya yeye kuteseka sana na mwanamke wake aliweza kufika kwetu kutuomba tumsaidie kulipa deni la hospitali ya Rufaa Bugando. Tulishirikiana naye na tulilipa lile deni na aliweza kupewa mgonjwa, lakini mgonjwa huyu yule mtoto wake alikuwa ni premature, yani wanasema kwa kihuku Mwanza au kanda ya Ziwa wanasema ndebile. Kwa hiyo mtoto yule bado yuko hospitali, lakini tunasikitika kwamba baba huyu amefika ofisini kwetu na kutuambia kwamba yule dada amefariki, na ni dada ambaye alizalishwa na mganga wa kienyeji, na tulienda kwa yule mganga wa kienyeji, tulikutana na yule mganga wa kienyeji. Lakini kilichotusikitisha sana, baada ya kumkamata mganga wa kienyeji pamoja na baba yake mdogo, baba yake na yule dada mdogo ambaye yeye ndiye aliyemchukua binti huyu kumpeleka kwa mganga wa kienyeji, tuliwapeleka polisi na tuliweza kushirikiana na mwenyekiti wa mtaa na jamii, familia ambazo zilikuwa ni majirani, tukaweza kuwafikisha kwenye vyombo vya dola. Lakini kipekee nasikitika sana nilipofika kwenye vyombo vya dola, siwezi kusema ni kituo gani, lakini itakapofika mahali nitakitaja kituo chenyewe ambacho tulimpeleka cha polisi. Tulipofika kwenye kiki kituo cha polisi, tulimkuta mkuu wa kituo nikiwa nimeongozana na mume wa marehemu pamoja na baba mdogo pamoja na mganga na mke wake, na tulitumia nguvu zetu sisi wenyewe kuwakamata bila kuwa na askari. Kwa hiyo tulipofika pale, tulivonana na mkuu wa kituo, mkuu wa kituo tukamwambia kuna hili na hili, mganga amemzalisha binti na binti ana tatizo la saratani ya mkono na binti huyu kwa sasa hali yake sio nzuri. Majibu ya yule askari yalikuwa ni mafupi sana. Aliniambia, "Ah, okay, basi umekuja. Mbona mimi sioni hapa kesi ya jinai?" Nikamuuliza unasemaje? Akaniambia mimi hapa sioni kesi ya jinai. Sasa hapa tunamshtaki na kwa kosa gani? Nikamwambia kosa tu moja linatosha kumshtaki huyu mganga pamoja na ndugu yake ambaye ni babake mdogo. Akaniambia kosa lenyewe ni lipi? Nikamwambia mganga haruhusiwi kumzalisha mwanamke. Haruhusiwi, yeye sio mkunga. Na isitoshe mganga huyu hana kibali cha kuwa mganga. Kwa hiyo ndio maana tumemleta kwako ili wewe uweze kuchukua nafasi ya kufanya mahojiano naye na kujua tatizo limetokeaje mpaka yeye kumzalisha huyu binti, kwa sababu huyu binti alikuwa nyumbani na mimi nilikuwa nimeshamchukua kumpeleka hospitali na akarudishwa. Kwa hiyo kipindi hicho alikuwa yuko nyumbani na alikuwa analelewa na shangazi yake. Kwa hiyo askari alivyotujibu vibaya, akaniambia, nikamwambia sasa nimejaribu kukueleza sana, inaonekana hutaki kunielewa, basi naomba niondoke, waruhusu waondoke kama hawana tatizo. Akaniambia nenda chukua watoto wako uliowaleta hapa, ondoka nao. Basi nilitoka nje mimi nikaondoka. Lakini baadaye nilikuja kupigiwa simu nikaambiwa ni kituo cha polisi tunakuhitaji. Nikamwambia nitakuja, mlikuwa mnasemaje? Akawa ananiongelesha kwa ukali, kwa hiyo sikuweza kwenda kwenye kile kituo cha polisi kwa kweli. Kwa hiyo leo niko na mume wa marehemu ambaye yeye ndo aliyetupa taarifa kwamba mwanamke alifariki, na tukajitahidi kumtumia nauli kwa sababu alikuwa ameshakimbia mjini, amekimbilia kijijini kutokana na kwamba alikuwa anatishiwa sana maisha na wale ndugu. Kwa hiyo tuko naye hapa, atatueleza hayo yote yaliyotokea na atatuambia mtoto yuko wapi na ilikuwaje mpaka yule mke wake akapoteza maisha. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo nikiwa na mwanangu Seba.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Basi mtazamaji wetu, kama nilivyokuambia, niko na Saidi ambaye yeye ndio alikuwa mume wa marehemu Esther, na Esther tulimfahamu kupitia yeye, na leo tuko naye hapa. Pole sana Saidi.
Nashukuru, asante sana.
Unaendeleaje sasa?
Naendelea vizuri.
Hebu tuambie angalau kwa kifupi, baada ya sisi kuwafikisha wale polisi, sisi tukawa tumeondoka, na nyie mliondoka pamoja na mganga na yule baba mdogo, au ilikuwaje baada ya sisi kuondoka?
Hapana, baada ya hapo waliwekwa mahabusu. Mimi nikaondoka mimi kama mimi, nikaenda nyumbani. Baada ya hapo wakanipa, ikabidi niwafuatilie wale ndugu, wakaniambia bibi yake akampigia shangazi simu, akamwambia mwambie huyo alowaweka ndani, naomba wamtoe haraka sana.
Bibi yake na marehemu.
Bibi yake na marehemu. Sasa walivyosema hivyo nikasema sitaweza kuwatoa kwa sababu ni watuhumiwa. Akanirudia tena mara ya pili, mwambie huyo alomweka ndani mtoto wangu naomba amtoe. Kwa hiyo walivyoniambia tu hivyo nikabidi ninyamaze, sikuweza kuwafuatilia tena. Baada ya hapo nikabidi nikaa kama siku 3 hivi nikapata msiba. Nikaelekea nyumbani kijijini, baba mamangu mdogo alifariki.
Hebu ngoja kidogo, kwa sababu ninaona yule shangazi ananipigia. Mimi hajawahi kuniambia kama kulitokea msiba. Halo.
Habari dada?
Nzuri, habari yako?
Salama.
Poleni na msiba jamani, kwa nini hamkuniambia kama Esther alifariki?
Yaani Esther, fariki kwanza na nandili, maana mimi nilikuwa nipo Bugando. Ile siku nakutafuta ukaniambia uko Musoma. Uliniambia kwamba ngoja nitamtumia ule message aniambie alipo, kama akifungua simu yake nitakwambia. Nikawa nimesubiria kwa kwamba utaniambia. Na mimi sasa nikawa nipo huko sasa. Sasa anakuja kunipigia simu sasa, akili ikawa imehama kabisa.
Nani alikupigia simu?
Nanili yeye alikuwa nyumbani hapa, mimi nilikuwa hospitali.
Ulikuwa hospitali, ulikuwa unaumwa?
Nilikuwa kwa mtoto.
Wakakupigia simu wakakwambiaje?
Wakaniambia hali ya mgonjwa huku imebadilika.
Lakini mimi nilivyoongea na wewe uliniambia naendelea vizuri, hana neno, sio?
Na alikuwa anaendelea vizuri. Yaani hali ilibadilika tu kama asubuhi hivyo ndio kama imebadilika hali.
Na yeye mlimrudisha kliniki, kwenye kliniki yake ya saratani mlimrudisha?
Hatukumrudisha kwa sababu pesa tulikuwa hatuna.
Yaani dada yangu, rafiki yangu, ndio.
Ila dawa tu dawa tu ndio.
Mliendelea, mlikuja, hebu sema.
Dawa nasema hivi, hatukuweza kumpeleka, ila tulienda kwa madokta tukawaeleza, wakasema kwamba sasa dawa sisi hapa dawa zipo, lakini ni za kufanyaje? Ni za kununua, aidha tuwaandikie mwende mkanunue pharmacy. Ndio tukaenda kununua pharmacy, sasa tuelekeze tunaweza shilingi 15,000, tukaenda kununua tu dawa sasa.
Mkaenda kununua dawa ya saratani. Mlinunua shilingi ngapi?
15,000.
Alafu
Na tukarudi nyumbani sasa.
mkampa hiyo dawa. Aliwaambia ndio dawa ya saratani hiyo.
Hiyo aliyokuwa ametumia ile dozi yake ambayo zilikuwa zinatumika vidonge vinne kwa siku.
Hizo ni vidonge dada. Unajua maana ya mionzi? Unajua maana ya mionzi? Haukuambiwa kwamba Esther anapigwa mionzi ya saratani?
Walituambia kipindi kile anaabwa, lakini sasa waka tukakuta hatuna ile ya kumrudisha pale hospitali.
Yaani mlikosa hela ya kwenda ya kwenda kulipa hospitali.
Na ile ya mionzi kwa maana ile tiba ambayo kliniki yake ilikuwa itakuwa kumrudisha. Na hata sasa
Mliambiwa mionzi ni shilingi ngapi?
walisema 100,000.
100,000. Kwa hiyo mlienda Bugando mkaambiwa kwamba mionzi ni 100,000.
Walisema 100,000, walisema
100,000 kupigwa mionzi ni 100,000.
Walisema hivyo.
Na mlienda Bugando wakawaambia kwamba hawawezi kumpiga mionzi kwa sababu anadaiwa 100,000.
Alikuwa habari, ina maana tungempeleka pale ndo angetoa tena ile 100,000 ndo akaendelea tena na kumchunguza kurudia kipimo tena.
Okay, kwa hiyo mlishindwa kumrudisha kwa sababu hamkupata 100,000. Lakini hospitali hakwenda kabisa.
Ikabidi
Sio kwamba ni daktari aliwaambia kwamba hawezi kupigwa mionzi kutokana na kwamba hana 100,000, sio daktari.
sio 300,000, 300,000 sio.
No, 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 no. Shangazi, shangazi. Nasema hivi, sio daktari aliyewaambia kwamba anatakiwa alipe 100,000, si ndio? Ni nyewe wenyewe mliambiwa na nani kwamba anatakiwa alipe 100,000?
Ni pale pale hospitali.
Pale hospitali ndo mliambiwa?
Yaani ile siku wameondoka tu walikuwa waweze kusema kwamba mlikuwa mnamrudisha kuja kliniki, mnatakiwa mje na hela kiasi fulani. Sasa sisi tumefika ya tarehe hela tukawa hatuna, ikabidi tu tufanyeje, tuende tu namna yake naye sasa tena na yale mafaili yakawa hayapo. Sasa tusingeweza kwenda hivyo hivyo, ilibidi tu tuende tukatoa taarifa kwamba faili hatuna, ile mgonjwa wetu amemaliza dawa. Sasa kile
Hizo faili za hospitali nani alikuwa nazo?
mume wake aliondoka nazo.
Faili siku ile mimi niliongea naye akasema faili ziko nyumbani na mkaenda kuzichukua, na mwenye nyumba aliniambia mlizichukua.
Hamna, tujachukua ni mali sisi ambayo hatakuwa ya uhusiano na wewe, hata kama ukija hata leo imekuja za jambo ziko sawasawa tu.
Na sasa sikiliza nikwambie dada mkubwa, shangazi. Jina la Esther lilikuwa Bugando. Na isitoshe kesi ilikuwa iko polisi. Kwa hiyo mngeenda polisi mkamshtaki yule kijana kwamba alikimbia na faili. Kwa sababu anachotakiwa kuwa nacho yule kaka ni risiti tu na ile kadi ya Bugando, sio karatasi nyingine yoyote.
Sisi kule kwa ndio zote hizo anazo kadi mpaka kadi ya mtoto anazo yeye mwenyewe.
Kwa hiyo dada, mkashindwa kabisa kumrudisha Esther hospitali kwenye mionzi, mkamwacha afe kwa sababu mlishindwa kuenda polisi kumshtaki huyo kijana kama aliondoka na faili. Unajua mmefanya uzembe mpaka mtoto amepoteza maisha dada.
Sio kwamba tumefanya uzembe, unasikia dada, unajua
Ngoja nikuulize swali. Ngoja nikuulize swali na yani hili swali ukinijibu inavyotakiwa hata utaka umuote Esther. Hata Mungu atakusamehe kabisa. Esther alipokuwa nyumbani mlimpa dawa za kienyeji tena hamkumpa?
hatujampa dawa za kienyeji.
Dada utapata laana wewe. Dada utalaaniwa. Majirani zenu tumeongea nao wote. Wote mpaka aliyekuwa anawaletea dawa tumeongea naye.
Kwamba kuna mtu alikuwa anatuletea dawa hapa.
Mlikuwa mnampa bado mitishamba.
Sisi hatujatoa mitishamba hapa jamani, mbona hivyo lakini?
Mimi nakuuliza tu kivizuri na ni kwenye simu, wala sio kwamba ninakushikia panga. Nakuuliza tu ni kwenye simu. Kwamba uzembe mliofanya, ngoja nikwambie.
Ndio maana mimi nilikwambia, unasikia dada, nilikwambia mimi nilikuwa
Nisikilize. Uzembe wa kwanza mliofanya ni kutokumrudisha mgonjwa hospitali. Huo ni uzembe wa kwanza, hamwezi kuukwepa. Yaani hamwezi kuukwepa.
mume wangu hata siku nilikwambia
Kama wewe ulitoka unasema ulipigiwa simu ukaambiwa amefariki ukiwa Bugando, si ndio? Kwa nini ukwenda naye? Kwa nini ukwenda na Esther ndio ukarudishwa kwamba hamna hela? Lazima ukate simu. Mtazamaji, nadhani umemsikia, huyu ni shangazi wa Esther ambaye tayari ni marehemu. Nadhani kama sauti haikuwa inasikika vizuri, nimejaribu kumhoji kwa nini hawakumrudisha kwenye kliniki yake ya mionzi ya saratani. Akajibu kwamba hawakuwa na hela ya kumpeleka. Nikamuuliza waliambiwa ni kiasi gani, akasema waliambiwa ni 100,000. Ni nani aliyewaambia? Hajui. Mlijuaje? Hakuna anachonijibu. Kwa hiyo inaonekana bado elimu inatakiwa kutolewa, au familia walimzira, mimi sijui. Lakini tuko na mume wake hapa atatuambia. Amesema faili zote za hospitali anazo mwanaume, lakini pia amesema hawakupata hela ya kumpeleka, lakini ananiambia yeye wakati Esther anafariki yeye alikuwa yuko Bugando. Sijui hapa ni nani alaumiwe, sijui ni nani mwenye makosa. Tunaendelea na mume wake.
Nifo Miracle Chai. Hii ni chai inayosaidia kuongeza kumbukumbu, saratani, kisukari, presha, vidonda vya tumbo, gesi tumboni, kupunguza mafuta tumboni, kupunguza mafuta mwilini, lakini pia inalainisha choo na kuamsha mishipa ya fahamu na kurudisha nguvu za asili. Ina mchanganyiko wa magome ya miti ya nyumbani na kuna chai ya green na brown, na vyote ni bora kwa afya. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora/Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Inapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Sikia.
Shangazi anasema wewe uliondoka na faili za hospitali na pia waliambiwa ni 100,000 kurudi kwenye mionzi.
Ndio.
Ni nani aliwaambia kwamba wa kwenye mionzi ya saratani wanalipa?
Hapana, mionzi ni bure. Mionzi ni bure. Hata kama wangempeleka lazima angepatiwa huduma ya kwanza, asingeambiwa. Maana angefikishiwa pale emergency angehudumiwa. Kwa hiyo sidhani.
Kwa sababu kadi yake si walikuwa nayo, kadi ulikuwa nayo wewe?
Kadi wakati naondoka nilimwachia mwenye nyumba jirani hapa chumba cha pili, nikamwambia hivi nitawapigia simu hao.
Yule niliyemkuta kwako
Yupo hivi kijana nilimwachia hapa kwa sababu niliondoka usiku sana. Nikasema nitawapigia simu hao watakuja kuchukua kadi kabla hizo tarehe hazijafika. Kwa maana walikuja tarehe 16.
alikuwa arudishwe tarehe ngapi? Tarehe 16.
Ndio.
Na alifariki tarehe ngapi?
Alifariki tarehe 18.
Tarehe 18. Kwa hiyo alikuwa arudishwe kliniki tarehe ngapi?
Tarehe 16 mwezi wa 9.
Tarehe 16.
Ndio.
Kwa hiyo hawakumrudisha mpaka alipofariki.
Hawakumrudisha, na siku anafariki walinitumia message kwamba Shem nani Kurwa amefariki. Nikawaambia tatizo ni nini? Wakakata simu. Nikawapigia simu wakawa wanalia. Baadaye nikakaa nikaja nikampigia shangazi yake simu. Nikamwambia sasa kwa nini mkumpeleka hospitali? Kwa nini msingemuaisha? Nikampigia yule baba yake mdogo. Akanieleza, akaniambia kwamba mimi mwenyewe nimepigiwa tu, nilikuwa kwenye kazi zangu kule nilipigiwa, lakini kuanza kuhangaika yale maumivu. Kuzidiwa zidiwa ameanza siku 3 za nyuma.
Baba mdogo hapana nipigia simu. Ngoja tumsikie na yeye. Halo, habari?
Halo?
Ndio.
Halo?
Ninakusikia. Hii namba ni ya baba mdogo.
Eh?
Ndio, nakusikia dada.
Nimeishiwa salio huku kwangu. Sasa dada,
Nakusikia mama.
sasa hapo cha kunisaidia mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Unajua ukishapata janga kama hili hata akili inakupotoka, unaona? Kwa hiyo hapo mimi nilichokuwa naomba, maana mimi hata sikuweza kutoa taarifa kule kituoni, maana akili ilivurugika. Kwanza nilipigiwa simu nikiwa Bugando na akili yangu ikawa imechanganyikiwa. Nilitoka pale yani kwanza hata sielewi, maana mtu nani marehemu mwenyewe tumemzika jana.
Sasa ndo nilikuwa nakuuliza.
Tumemzika yote.
Mimi nilikuwa nakuuliza tu kwa kifupi sana mami, ambacho wewe nadhani hatuelewani. Nilikuwa nakuuliza ni nani alikwambia saratani mionzi inalipiwa?
Unaona
Ni nani?
siku ile wanaagwa pale hospitali, hata mkulima mwenyewe alikuja akaniambia kwamba shangazi, kule hospitali, yani ina maana tukija kumrudisha kliniki inatakiwa kwenda na hela.
Wewe uliuliza hospitali wakakwambia unaenda na hela dada?
Nikamuuliza shilingi ngapi? Mimi aliyenipa taarifa ni mkulima mwenyewe.
Alikupa na karatasi ambazo zimeandikwa ukimrudisha mgonjwa atalipa 100,000.
Aliniambia hivi, tukirudi hospitali shangazi, kule inatakiwa hela. Nikamuuliza kama shilingi ngapi, akasema yani haizidi 100,000. Maana sasa hivi kule kilichobaki ni kwenda kuchukua nini, dawa. Nikamuuliza, nikasema sawa, nikamwambia na wewe utakuwepo, tutakuwa tunasaidiana. Akasema eh. Hata ile siku zimebakiza dawa kama siku 3 kwamba ziishe, nikamwambia. Akaniambia hamna shida, ikifika tu tarehe yenyewe mimi kadi ninayo huku, nitaenda mimi mwenyewe huko. Unaona? Kwa hiyo sasa na mimi nikawa nimebaki nimemtegemea yeye kwamba kwa sababu na kadi anazo huko ataenda yeye mwenyewe. Sasa siku ya siku ndio kama hayo majanga ya kuondoka, nikampigia simu ndio kama hivyo simu ikawa haipatikani.
Wewe ulikuwa unajua mgonjwa anarudishwa kliniki tarehe ngapi? Si ulikuwa unajua?
Kwamba
Mgonjwa si ulikuwa unajua anarudishwa tarehe ngapi kliniki?
nilikuwa najua kwamba tarehe 16, na ndio maana nikawa naongea naye kwamba huyu ili kupata zile karatasi za kwenda nazo kule.
Sasa ilipofika tarehe 16 ukaona bado kimya, ulichukua hatua gani?
Karatasi sasa ndio maana nikakupigia simu. Nilikupigia simu nikakwambia kwamba karatasi za kumpeleka huyu huko hapa nyumbani.
Si ndio?
Ukasema hivi ngoja nitamwandikia message akifungua ataniona.
Niliongea naye mimi niliongea naye akaniambia amekimbia kutokana na matisho yenu, amekimbilia vijijini.
Nikamuuliza hizo kadi, akanambia walishachukua, zilibaki pale kwa mwenye nyumba. Mimi nisingeenda kuyapelekea kwa sababu alikuwa ananitishia sana.
Walikuwa wanamtishia kina nani?
Yaani nyie mlikuwa mnamtafuta kwa kumtishia, ndio maana alikimbia akarudi kijijini.
Sasa aliyekuwa anamtishia nani? Mimi hata muda huo sina, eh? Yeye mwenyewe alikuja, kwanza aliondoka hata bila ya kunipa hata taarifa kwamba mimi shangazi nataka niende. Amekuja kupiga simu, ameshafika kule nyumbani. Ananiambia sijui mara amefia na mama yake mdogo. Akaniambia mara anamaliza siku 4, nikamwambia sasa na zile karatasi. Akaniambia mara nimeziacha pale kwa jirani yangu. Kwa hiyo nikatuma watu pale wakaenda kwa jirani yake.
Kwa hiyo
Walipoenda kwa jirani yake wakakuta na penyewe pamefungwa. Ikabidi kumuuliza mwenye nyumba. Mwenye nyumba akasema hivi, mbona mimi nimemuona yupo tu, ameondoka ameenda wapi? Akasema mimi sijui.
Sasa nikwambie kitu mami. Unajua hii bado nakulaumu wewe. Namlaumu huyo mkulima, lakini na wewe nakulaumu pia. Kwa sababu hukumchukua mgonjwa ukampeleka Bugando, ukafika Bugando akakwambia hawamjui.
Sasa dada, hapo naomba tena mimi nisikilize kwa makini kwa sababu hata kichwa changu kimekaa vibaya.
Ngoja nikwambie. Nisikilize kwanza nimalize mimi kuongea. Nisikilize mimi nimalize kuongea.
Unasikia?
Kwa sababu Bugando wanakuwa na rekodi za mgonjwa hata wa miaka 6 iliyopita kwenye kompyuta na kuwepo jina lake. Na sio wote wanakuwaga wametunza kadi, wengine wanapotezaga pia. Lakini wanaporudi hospitali kumbukumbu zipo. Kwa nini hamkumrudisha kliniki?
Unasikia? Naomba unisikilize kwa makini. Sio kwamba hatukwenda Bugando, isipokuwa hatukwenda tu mgonjwa, lakini kuna yule mdogo wangu ambaye siku ile wanawake wako na mkulima alienda pale, akafika mpaka pale kwenye ile dalili ile hoja ambapo alipokuwa anachukulia dawa, akawaeleza, akawaambia kwamba mimi karatasi zingine mkulima haonekani, ina maana hapa sasa mnanisaidiaje? Labda uongelee sasa ambaye alienda pale wakampa maelekezo.
Sikiliza dada, nikwambie kitu.
Halo?
Halo, habari?
Nifo Miracle Chai. Hii ni chai inayosaidia kuongeza kumbukumbu, saratani, kisukari, presha, vidonda vya tumbo, gesi tumboni, kupunguza mafuta tumboni, kupunguza mafuta mwilini, lakini pia inalainisha choo na kuamsha mishipa ya fahamu na kurudisha nguvu za asili. Ina mchanganyiko wa magome ya miti ya nyumbani na kuna chai ya green na brown, na vyote ni bora kwa afya. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora /Nitetee tu au nifobuild.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Inapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tunaambiwa tupende vya kwetu.